Umejuaje? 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 Tume
DJ, umejuaje sio? Tumefanikiwa tujafanikiwa? Watu wa Kakuyuni harambee! Hiyo Ruto hajasikia vizuri. Wacha tuseme harambee, kama anakunywa munazi asikia inaonja mwarobaini. Watu wa Kakuyuni harambee! Aende asiende? Asonge asisonge? Watu wa Kakuyuni harambee! Rais wa awamu ya sita Daktari Kalonzo Musyoka, gavana anayeingia, gavana wa jimbo la Kilifi, gavana wa jimbo la Mombasa Mohamed Ali, gavana wa jimbo la Taita Taveta Mwashako, gavana wa jimbo la Kitui, gavana Wambua. Hamjambo nyinyi nyote. Mimi nimetoka pande ya Kirinyaga. Huko pande ya Kirinyaga kuna mahali tunaita Mukuyuni. Pale Ukambani kuna Mukuyuni, na hapa kuna, sisi ni jamii moja, sio jamii moja. Lugha inasikizana haisikizani. Kuna Mukuyuni, kuna Makuyuni na Kakuyuni na Makuyu. Sisi ni kazi, ni sio kazi. Lugha inaingiana ingiani. Tukisema tusimame na rais wa awamu ya sita Kalonzo Musyoka, tumefanya makosa? Tukisema tusimame na mama gavana, tumefanya makosa? Na je, mnajua ni kwa nini tunasema lazima tufanye ukombozi kwa sasa? Tunasema lazima ukombozi tufanye kwa sasa kama cha chama cha WPF kwa sababu nchi yetu imedhoofika. Sheria na katiba imekosa kupatiwa heshima. Kweli si kweli? We want to have a government that is going to restore the country back to the path of the rule of law and constitutionalism. Rais wa awamu ya sita ameangazia ama kona maono ya the new republic. Tunataka hii nchi ya Kenya izaliwe upya. Na katika huu mfumo wa kuzaliwa kwa nchi mpya, lazima tuwe na viongozi ambao wako na maono kama kiongozi Gavana Aisha. Ndio maanake tunasema tunamfuata Kalonzo Musyoka. Hatumfuati tu kwa sababu sisi ni wafuasi wake, tunamfuata kwa sababu ni mtu mwadilifu. In the new republic tutakuwa tunaangazia tabia na mienendo ya viongozi. Kama kiongozi ni muongo, anafaa kuwa katika hii republic? Kiongozi muongo kama the outgoing president anafaa afai? Kiongozi anayeua watoto in the new republic anafaa afai? Kiongozi mfisadi anayeondoka kama William Ruto anafaa afai? Kiongozi ambaye hatii sheria na katiba anafaa afai? Aende asiende? Ninapomalizia, nataka I put the question, kwa sababu mimi ni wakili na ninataka kabla sija put the question nimuhakikishie gavana wa awamu ya ngapi hapa? Ya tatu, ya kwamba mimi kama wakili, hayo vitisho navyotishwa na hawa vikaragosi na hawa Ruto, William Ruto the outgoing president, tutasimama na wewe. Mama, chukua namba yangu, utakapotishwa tutakuja hapa kusimama na wewe kufa kufa. Let me put the question. I'll put two questions. As many have the opinion that Aisha Jumwa should officially join Wiper Patriotic Front, say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. The final question. As many as the opinion that Wiper Patriotic Front Shall form the party of the choice of the people of Kilifi County. Say aye. The ayes have it. Thank you so much.
Asante sana wakili spokesman. Nichukue nafasi nimuite mbunge wa party leader His Excellency Kalonzo Musyoka wa Mwingi North, Mheshimiwa Nzengu, karibu ongee na watu wa Kilifi. Makofi kwake.
Haya basi, assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Basi mimi nitakuwa mchache wa maneno kama alivyosema Mheshimiwa Mwashako, mimi ndio mbunge wa Mheshimiwa His Excellency the sixth President of Kenya, Mheshimiwa Kalonzo. Constituency yangu inaitwa Mwingi North. Kuko ndo Mheshimiwa Kalonzo amekuwa kiongozi miaka mingi. Yangu ni maneno moja tu kwa Aisha Jumwa ambaye tumekuwa naye bunge kuanzia 2017 to 2022 kabla aende governor. Mheshimiwa governor, nimeona watu wako wanakupenda na kulingana na historia yako hii kiti ni yako. Na mimi nataka niwaombe kwamba msimuache aende peke yake. Mpe madiwani wa kutosha ndio aweze kurun hii kaunti ya Kilifi. Na wabunge pia tunawahitaji kule bunge kuu kwa sababu ya kuendesha ajenda ya watu wa Kilifi. Kwa hivyo mlete color blue kule Nairobi na huku Kilifi County. Ya mwisho, yale maneno ambayo Aisha Jumwa alifanyiwa na Ruto haitafanyika kwa Mheshimiwa Kalonzo. Kalonzo ni mwanaume ambaye anaaminika, akisema tunapitia hapa tunapita, akikwambia atakupea hiki atakupea. Kwa hivyo mkipeana dada yenu kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, amfuate mtu ambaye ni mbaya. Mungu abariki sana. Asante.
Asante, asante mheshimiwa, ameongea kwa ufupi vizuri. Sasa nichukue nafasi nimwite seneta wa party leader wetu ambaye si mwingine ni huyu bwana anaitwa Seneta Wambua kutoka Kitui. Karibu ongee na watu wa Kilifi.
Kilifi oye! Kilifi oye! Vijana mpo? Majenzi mpo? Vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wamama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asante sana. Mimi nitakuwa na mawili tu. Mwanzo, party leader, nikupongeze. Mimi ni mshenga, ndio nilitumwa kuja kutafuta dada na tumempata. Tumempata, hatujampata? Sasa party leader, nikupongeze kwa jambo moja. Nikikaa pale chini nimefikiria, kunao watu ambao wale ambao labda hawajui wanasema ati oh, sijui chama cha Wiper ni chama cha watu wa Ukambani. Mimi nimefika hapa party leader na nikaangalia kwa macho yangu na nikasema kweli wewe party leader unapenda watu wa pwani. Na sio kupenda kwa mdomo, ni kupenda kwa vitendo. Angalia sasa, Secretary General wa chama cha Wiper anaitwa Shakila Abdalla kutoka pale Lamu. Deputy Secretary General wa chama cha Wiper anaitwa Mheshimiwa Mwashako, huyu kutoka Taita Taveta. Deputy Party Leader wa chama cha Wiper anaitwa Aisha Jumwa kutoka Kilifi. Na yule mwingine Deputy Party Leader wa chama cha Wiper anaitwa Moha Handsome Boy kutoka Mombasa. Sasa jameni, hapo mmesikia Mkamba wapi nyinyi? Sasa nataka niwaambie watu wa Pwani, hiki chama ni chenyu, mtunze chama chenyu. Sisi kutoka sehemu zingine za Kenya Wasaidia kutunza chama, lakini chama ni chenyu. Sawa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Aisha Jumwa, hii safari unajua mahali ilianza na mahali imefika. Na mimi nikiwaza tu nikakumbuka, ukiona mamba ametoka ndani ya maji, ametoka nje, akakuja akakwambia mule ndani papa ni mgonjwa, usiulize swali, kwa sababu huyo mamba na papa wanaishi ndani ya maji na wanajuana. Wale ambao mnatashwishi, sijui ati labda chama cha UDA hakijaoza, hakijakufa, hakijaisha, basi nyinyi mumuulize Aisha Jumwa, kwa sababu yeye alikuwa pale ndani, ametoka na amesema kule ndani ni shida juu ya shida. Watu wa Kilifi niwaulize nikimalizia, nyinyi kwa roho moja mnampatiana Aisha Jumwa kwa chama cha Wiper Patriotic Front? Nataka nisikie sauti watu wa Kilifi, mnampatiana kwa roho safi? Twende na yeye, tutembee na yeye. Huyu Kalonzo Musyoka akiwa president wa Kenya, na Aisha Jumwa akuwe governor wa Kilifi. Hayo ndio maoni yenu, hiyo ndio nia yenu, hiyo ndio mipango yenu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana seneta, tupigie makofi tena jamani. Sasa kabla nimwite ndugu yangu gavana wa Mombasa anayekuja, siniseme mawili matatu na mimi nikae. Sasa niseme mambo yafuatayo. Ya kwanza, kwa ndugu zangu wa Kilifi, mimi kwa jina naitwa Danson Mwashako. Mimi ni mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta. Na kando tu ya kuwa mbunge, nimekuwa mbunge ndani ya Wiper awamu mbili. Nilichaguliwa kwa Wiper 2017 na nikachaguliwa tena 2022. Sasa najua mna maswali mnauliza kama Kalonzo Musyoka anaweza kumtunza msichana wenu. Sasa wale wanao maswali mniulize mimi. Mimi nimekaa Wiper hapa Pwani kwa miaka 10 kama mbunge. Huu ni wa 9 naelekea wa 10. Kwanza huu ni wa 10 umeanza. Kumaanisha mimi nilipata mahali ambapo ni pasawa. Ndio kwa sababu kando na vishawishi vile nilivyopatiwa na watu wa hivyo vyama ambavyo sitaki kutaja, mnavijua, ambavyo havipeleki Kenya popote, mimi wamenisumbua. Wakaja kule Taita Mwatate wakasema, naibu wa rais akasema mimi kama sitaingia UDA watanisafirisha. Wakanipa vitisho, wakasema Taita nzima na pwani nzima kila mtu wako hiyo chama za broad based. Mimi itakuwaje nikatae kuingia broad based? Wakang'ang'ana siku moja, wakanivalisha, wakataka kunivalisha kofia cha lazima. Yaani kule Taita tunasema kakunda kunididika. Yani they wanted to rape me.